Unajua sasa hivi kumekuwa kuna kamera nyingi sana ambazo zinatoka. Hiyo ni point ambayo nilikuwa nikizungumzia na nimesema leo nitakuja kuwapa hiyo point na mjue, kwa sababu Canon amerelease kamera mpya, Sony amerelease kamera mpya, Nikon pia, kwa sababu Nikon pia wameungana na Red Camera. Kwa hiyo Nikon sasa hivi imekuwa ikitengeneza kamera ambazo zinakuwa zina ubora zaidi kutokana na ile partnership yake kati ya yeye na Red Camera, which is cool. But hizi kamera nyingine zote ni very expensive, tunajua hilo, kwa maana za gharama sana. Lakini mimi leo nimekuja kukuletea kamera mbili za Lumix ambazo ni za Panasonic, ambazo kwangu mimi naona ni za budget ya kawaida kabisa, yani budget ya chini compare hizo other flagship. Kwa mfano compare to Sony, to Canon, Nikon na that Fuji naye anatoa kamera. Hizo kamera nyingine zote ni very expensive, lakini hizi ambazo nakuja kukuletea leo Lumix, kwa kweli Lumix amefanya kazi nzuri sana. By the way, wakati tunaendelea kuongea, nafahamu niko na hii Sony A7 III. Sony A7 III bwana ni kamera nzuri sana, lakini kamera yako ili ikae kwa muda mrefu unahitaji kuwa na hivi vitu. Unaona? Ina huu mswaki, mswaki huu ni 500 tu. Na hichi kidole cha kusafishia, hii cha kupakia rangi, hichi ni 1000. 1500 hivi tunabidi uwe navyo. Alafu uwe na tissue kama hii au wipes, itakusaidia kufutafuta. Kamera kama kamera bwana inahitaji usafi wa hali ya juu. Sasa mimi nataka nitoe hii kamera hii nguo hapa ili niweze kuisafisha, kwa sababu nikisema nisisafishe kuchakaa huko njiani, na ikichakaa kununua kamera nyingine kama hii ni gharama. Kwa hiyo tunakubaliana ni gharama, ni gharama. Sasa kidogo ni mjanja, sitaki ya mambo yatokee kwangu. Unaona hili cover lake nimelivua. Yes, kamera imebaki yenyewe hivyo. So mimi nitakachokifanya cha kwanza, unakuwa unapitisha. Pia niko na kinywaji changu hapa, nitachukua maji yake hapa juu haya, ajili ya kupata maji maji ya juu kidogo, ili kufuta hizi sehemu zinazohitaji unyevu unyevu, ili kuzifikia na kuzisafisha haraka. Au pia unaona mswaki huu ukauchukua ukaweka huku, ukawa na maji maji kidogo, alafu ukaanza kuipigisha kamera, ili mradi unapokuwa unafanya hivi kamera inakuwa inabaki muda wote, inakuwa iko kwenye usafi wa hali ya juu. Usiruhusu kamera yako ichafuke kiurahisi au ichakae kiurahisi. Yes. Na hii kamera ambayo niko nayo mimi bado ni kamera mpya kabisa, kwa hiyo haijatumika sana. Hii ni Sony A7 III. Kwa hiyo nataka niweze kuifanya iwe safi. Na mimi nimeweka kidude chingine hichi, lakini sio lazima ukawa nacho, japo ukiwa nacho inakuwa ni muhimu zaidi, lakini hichi kinakusaidia kusafisha zile sehemu ambazo ni ngumu, ambazo mswaki hautaweza kwa kawaida, kama kwenye viewfinder huku, kwenye lens na zile sehemu ngumu ngumu, basi wewe unapigisha mswaki tu ili kufanya mambo kama mazuri zaidi. Yes, unakuja tu unafuta. Na I hope ungetumia zaidi ni wipes. Wipes ni nzuri kwa sababu tissue kama inaacha weupe weupe sana, kwa mimi siupendi. Kwa hiyo ona, na ukija hapo unaona hii sehemu dogo inasaidia, unasafisha kamera yako vizuri kabisa. Sasa hivi nitakuwa nikitoa content yote ya kuelezea, nakuwa nawapa tips ndani yake kama hivi. Leo nimewapa tips ya usafi wa kamera. For next time sitakuja tu kuzungumzia kitu, nitawapa tips ya kitu kingine kabisa ambacho kitawasaidia ndugu zangu. So tupeane tips. Mimi ni mtu wa kutoa tips, siwezi kuacha hivi hivi. Okay, wakati tunaendelea na usafi. Anyways, kama nilivyowaambia, Lumix ame introduce kamera tatu safari hii. Ametoa kamera ya kwanza imetoka miezi miwili iliyopita ni Lumix S1R Mark II, alafu na siku 5 zilizopita, kwa maana wiki moja, ametoa Lumix S1 Mark II na akatoa Lumix S1 Mark II E, yani Lumix S1E Mark II, yani ile Mark II iliyotoka na E. Sasa hapa kuna triki kidogo ambazo zitawafanya nyie msije mkachanganyikiwa, lakini kwa sababu mimi nipo, nyie hamwezi kuchanganyikiwa. Hizi Lumix zote ni amazing. Kwa mfano Lumix S12R ina rekodi 8K, 8K ambazo kama nazorekodi 8K kwa mirrorless kwa sasa hivi ambazo ziko kwenye market, kuna Sony A1 na A1 Mark II, kuna Canon R5 na R5 Mark II na R5C, lakini zote bei yake ni very expensive. Kwa mfano ambazo tuangalie hizi latest kuna Sony A1 Mark II ambayo inauzwa dola 7,000. Alafu kuna Canon R5 Mark II ambayo inauzwa dola 4,000, 4,000 na something, lakini maximum dola 4,000. Na Bongo hapa nimeona mtu mmoja dalo, jamaa kanishangaza sana. Nimeona kwenye kuna exclusive moja nilikuwa naangalia ya Harmonize akifanya interview kwa Millard Ayo, nikaona Millard Ayo ana Canon R5 Mark II. Ni kamera mpya na I think huyo jamaa anaenda sana Marekani, kwa hiyo huenda alienda akanunua. Kwa hiyo shout out kwake kwa kuwa na hiyo kamera, one of the best mirrorless camera na ni hybrid. Sasa hapa ni trick iko ambayo imefanyika. Kwa nini nasema ni trick? Na Lumix na yeye akaja akaintroduce Lumix S12 S1 Mark II R. R kwa maana neno R linasimama kama kamera ya photographer. Hii naomba muweke sana. Canon alikuja na zile mirrorless ambazo zinaitwa R. Kwake yeye Canon yeye ame introduce zote, hajatumia kama neno R kuintroduce kama flagship ya picha, lakini yeye aliita kama hybrid kwa Canon. Lakini kwa Sony ukisikia sijui Sony A7 II R ina R, ujue hiyo ni ya picha, yaani ni bora, ni nzuri sana kwa kupiga picha. Ukisikia Lumix sijui S1R sijui S52R, ujue hiyo ni ya picha. Na baadhi ya kamera nyingine ambazo zina introduce flagship ya R inasimama kama picha. Sasa Lumix alichokuja kutua kwenye ile kamera, ametoa kamera ambayo ni full frame, sio, umeelewa? Ambayo ukija kwenye full frame pia Canon na Sony wameintroduce full frame. Ameweka 8K, pia Canon na Sony kaweka 8K. Akaja akaweka open gate, lakini amesema from the future ata introduce open gate in function kwenye 8K open gate. Open gate kwa maana ngoja nikuelezee kitu kidogo kabla sijaenda mbali. Hii ni sensor. Unaona hii kamera, sensor yake ni hii hapa, ni kubwa sana. Sasa hii kamera ikiwa na shoot inakuwa imeintroduciwa kushoot, ina vipengele vyake maalum kwa ajili ya kushoot, kwamba labda itawekwa hapa itakuwa na scale, ndio maana nasikia na crop kidogo. Lakini ukisikia kamera na shoot open gate, ujue haiachi point hata moja ya sensor, ina shoot sensor yote, haiachi chochote. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya open gate. Na mtu wa kwanza kuleta open gate alikuwa ni Arri Alexa, ndo alileta. Kuna Arri Alexa moja alitoa akaintroduce kitu cha open gate. Baadaye kamera nyingine ambayo ina shoot open gate kwa Bongo ambayo ipo ni Blackmagic ya Pocket, Blackmagic 6K Pro, na Blackmagic anaendelea kutumia sana open gate, na akaja na yeye nani huyu Lumix akaintroduce open gate. Kwa hiyo nadhani umenielewa. Na Blackmagic ametoa sasa hivi kuna Blackmagic Pixels ambao which naipenda sana ile kamera, na yenyewe ina shoot open gate. Kwa hiyo kwa ile open gate ni kwa maana ni sensor yote kurekodi. Kwa hiyo ina maana uzuri wa kushoot open gate hauhitaji wewe ukiwa una shoot video tena kuishusha hivi. Kwa mfano unapata labda kazi ya kushoot kwenye mahoteli au kwenye nini, wanataka ushoot bana, sisi tunataka video yetu iwe hivi ili tuweze kupost kwenye Instagram Reels na nini. Kwa hiyo ukiwa na open gate hauhitaji kushoot kamera tena ikaya hivi. Wewe una shoot tu hivi kwa sababu inakupa option. Kwa hiyo yule mteja wako akitaka shot ya kawaida za kawaida kama hii nilogopo mimi anaipata, akitaka ya Reels kutokana na open gate inakupa gap kubwa zaidi ya kuona kile unachokifanya, basi unakuwa ni rahisi kupata shot za Reels ambazo unahitaji. Kwa unakuwa ni easy tu, easy one, unaenda una crop na shughuli inakuwa imeisha. So narudi kwenye point yangu kuzungumzia Lumix. Lumix amefanya kazi nzuri sana ambazo ameweka kwanza bei ya ile kamera, akaiweka bei ya chini ambacho yeye anauza dola 3,300 ambayo ni Lumix S12R. Umeelewa? Dola 3,300. Compare to hizo kamera zote Sony sijui R5 Mark II, Canon R5 Mark II, sijui Sony A1 Mark II, zote hawamfikii Lumix kwa features ambazo zimewekwa. Kwa mfano Canon ana 8K. Sawa, Canon amezidi yeye kwenye hii 8K yake, ndo peke yake yeye can introduce 8K kwenye 60 frames peke yake. We know that Canon anapenda frame rate kubwa. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo kwenye Sony tunampa Canon, tunampa namba 1, point 1. Haya, tukija kwenye 8K ya 30 wako the same wote kwenye frame rate ya 30. Haya, tukisema tuje kwenye open gate, aliyeshoot open gate ni peke yake ni Lumix. Haya, chingine nini ambacho ni kibora kwenye kamera? Slow motion, features zote, but mimi feature ambazo nimeipenda kabisa kwenye Lumix kwenye kupiga picha zote zile kamera za megapixel 40 sana sana, labda Sony ameweka megapixel 50, lakini kwenye megapixel zile zote kupiga picha, ubora, high resolution, ukubwa wa picha, pixel zote ni the same, lakini Lumix bei iko chini. Na Lumix feature alokuja kuiadd kwenye ile kamera ambayo imekuja kuua, unajua ukiwa una shoot labda audio nini, tuna shoot labda movie na nini, unataka audio uipate ikiwa kwenye 32 bit. 32 bit ni kama umeshaona watu wakiwa na shoot movie wanakuwa na kidevice ambacho kina rekodi sauti. Ukiwa na ile Lumix hauhitaji kununua tena hiyo, kwa sababu kamera kama kamera yenyewe ina rekodi 32 bit. Cha msingi unachotakiwa nini? Uwe na adapter yake ambayo itakusaidia kuweza kuiactivate hiyo 32 bit kwenye kamera yako. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ile kamera ni bora, ina shoot 8K, ina shoot 6K, na hizi 8K nyingine hazishoot 6K, yani hazishoot. Hii Canon wao ni 8K, hawajaweka 6K, ni 6.8 ambayo ni sawa sana 70K, kwa hiyo sio 6K. Kwa hiyo ni 8K, 70K, 4K basi, lakini Lumix ana 8K, ana 6K open gate, 4K open gate, ana yani amekuwa amekwenda more, yani more high resolution, yani more advanced. Na chingine ambacho amekiadd Lumix ambacho kwenye Sony amna, ameweka RAW. Nadhani nikizungumzia RAW kwenye upande wa video mnanielewa. Ameweka kuna kitu kimoja kinaitwa Apple ProRes RAW. Ina maana unaweza ukawa na edit ukiwa ukiweza kushoot, unaweza kufanya adjustment kama ya ISO kwenye editing, unashusha ISO like kama Blackmagic mnavyoshutia RAW zile, lakini kwake ni ProRes RAW, na hii inasababisha kwenye ubora wa picha. Lakini kwenye Sony hamna hicho kitu. Kwa hiyo kwenye hizi kamera nikizipanga kwa rate pale kwa ubora na uzuri, ya kwanza nitaanza Lumix, ya pili nitakuja Canon, ya tatu nitaweka Sony. Sony ni very expensive na features zote ambazo zipo kwenye Sony zote zipo kwenye Lumix na zote zipo kwenye Canon. So sijui kwa nini ameweka bei kubwa vile. So I leave to that. Mimi hiyo sitaki. So kwa leo nilikuwa nataka kuwaletea hiyo ni kamera ya kwanza ambayo nimekuja kuwaletea, ambayo hiyo inaitwa ni Lumix S5 2R S5. Hiyo ni Lumix S1 Mark II R. Kuna Lumix S1 Mark II, one of the best camera. Lumix amekuja kuintroduce kitu ambacho kingine ni kipya. Kwa nini nasema ni kitu ni kipya? Canon aliintroduce Canon R5 ambao hiyo amebase kwenye video. Unajua ni R5C, ni R5C namaanisha ni kamera ya muda kidogo.
Haya, akaja kwenye, alafu nimesahau kuambia kitu kimoja kuhusu Lumix. Nimezoea hizi kamera zote zilikuwa zina shoot Canon, Lumix, Canon, Sony. Ukishoot 8K zote zina heat, zina overheat. Lakini ile kwenye Lumix yeye ameweka feni ndani. Kwa hiyo kamera yake haiwezi kuheat. Kwa hiyo forget about overheat, ni tofauti na yaani, kwa mfano kama 8K kwenye Sony unashoot dakika 40 na kwenye Canon unashoot dakika 40, kwa unaweza kushoot hata lisali moja na nusu. Kwa nini? Overheat kwake kwa sababu ina feni, kwa inapuliza ile kamera isi heat. Kitu ambacho nataka nikwambie hapa ni kwamba Sony, Canon alitoa R5C, Sony akatoa FX3. FX3 zipo nyingi sana hapa Tanzania. Na hata juzi nilikuwa naitumia FX3, ni kamera moja nzuri sana. Sasa nani akawaza Lumix aje na kitu gani ambacho tamfunika FX3? Ndio akatoa hii Lumix S1 Mark II. S1 Mark II. Bana, ile kamera mame ni hatari sana. Features zake haishuti 8K wala nini, ila yeye amebase kwenye features za video. Kitu ambacho kimenishangaza kwenye ile kamera, kwa mfano umetoka kurekodi zako huko, kamera imejaa, labda imejaa, umeshoot memory card kwenye kamera imejaa. Kama memory card kwenye nani, memory card imejaa, alafu laptop yako imeisha chaji, hauhitaji kufanyaje, unachukua tu SSD unaiconnect kwenye ile sehemu ya Type C kwenye kamera. Baada ya hapo unaenda kwenye setting, unaenda unapiga copy. Yani kamera ina uwezo wa kucopy material alafu ikamisha kwenye hard drive. Sijui umenielewa. Hii ni game changer mazee. And this is a game changer. Yaani hii ni game unaenda kulibadilisha kabisa. Ukiwa kwa hiyo ina maana ukiwa unaenda location sasa hivi huna haja ya kompyuta. Ah, nataka ngoja nibebe kompyuta kwa ajili ya copy material. Sio kwa Lumix. Lumix anaendelea kufanya kazi nzuri sana. Na kitu kingine ambacho nimekipenda kwenye hii kamera, tumefahamu kama mtu unataka kununua Arri Alexa, kamera ya Arri Alexa, hauhitaji kununua Arri Alexa tena. Nunua Lumix kwa sababu Lumix aliintroduce Arri Log kwenye GH7, lakini sasa hivi kwenye S1 ameweka sasa hivi unaweza kutumia S-Log, unaweza kutumia Arri Log. Ina maana mtu anayeshoot na Arri Alexa na ukishoot na Lumix, wewe mule ndani una add tu ile log, ukisha add ile log kila kitu kinakuwa kiko amazing. Kwa hiyo huna haja ya kununua tena kamera ya Arri kama wewe umekuwa ni mpenzi wa Arri, just buy Lumix S1 Mark II, inakupa hizo features zote. Umeona kama hii kamera imebase kwenye video, alafu kwenye video yenyewe ina record tu 6K. Kwenye kupiga picha is insane, amazing, ina pictures very beautiful, color dynamic range yake ina HDR boost, amazing, yani good quality color profile, V-Log, D-Log, just a very good and amazing color profile kwenye Lumix S1. Ila S1 ni kamera ni kwa ajili ya video, lakini picha napiga na inafanya vizuri sana kwenye picha. Lakini kama mtu unahitaji kununua kamera mbili, kamera moja iwe A, kamera nyingine iwe B, nunua S1 Lumix S1 Mark II na S1 Mark II R. Hizi kamera ni very, yani ni amazing sana. So mimi I'm planning to buy. Mimi najua kabisa mimi ni fan wa Canon, lakini kwa hizi kamera mbili, hey, Canon chana mimi kabisa, chana maisha yangu kwa sababu ni gari na hivi vitu vingine ni amazing. So unajua tunapenda Sony pia. Mimi ni fan wa Canon lakini natumia Sony right now. Ni kwa sababu tu maisha yanatupeleka hivi, lakini kama mtu anataka kuinvest kwenye hizi kamera hivi, na chengine hizi kamera ni bei rahisi. Hebu imagine Sony ambayo inaendana na ile Lumix inauza dola 7,000. Canon inaendana na ile Lumix inauza dola 4,000, lakini mwenyewe Lumix anauza dola 3,300. Kwa hiyo ukinunua ukicompare to Canon to Sony, ukicompare to Lumix to Canon unakuwa umeokoa karibuni dola 700. Ukinunua kutoka kwa Lumix to Sony unajua umeokoa shilingi ngapi? It's a lot of money. Umeokoa dola 3,000. Dola 3,000. Yaani karibuni bei ya gari, umeokoa gari PIST fulani hivi umeokoa. Sema umeelewa? Kwa hiyo ni the best sana, ni kamera nzuri. Yaani no, sio dola 3,000, dola 4,000. Sababu ile inauzwa dola 7,000. Chukua 7,000, toa dola 3,300. Utabakiza dola labda 3,800 na 700. Ni dola 4,000 hiyo umeokoa. Yaani ni nusu kwa nusu, kwa maana bei ya Sony unanunua Lumix mbili mzee. Don't waste your money to buy Sony. Go buy Lumix. Itakusaidia. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana na mimi nimekuja kuwaletea leo. So nimekuja kuambia kwamba Lumix ndio kamera nzuri kwa sasa, na kama una pesa zako Nenda ka invest sasa hivi, kwa sababu Lumix amejaribu kuangalia watu wanahitaji nini kwenye market, na yeye ndo katuletea. So kwenye market tunataka 32 bit katuletea, tunataka high dynamic range katuletea, tunataka picha, kupiga picha yenye quality kubwa katuletea, tunataka kila kitu anachokitaka katuletea. Hakuna kamera ambayo iko perfect, lakini at least Lumix inaweza ikawa mtatuzi kidogo wa mazingira na mambo mengine yakawa vizuri. But tunaendelea kusafisha kamera yetu guys, tunaendelea kuisafisha bwana. Point yangu ni hiyo mazee, usi waste pesa zako nyingi kwenda kununua Sony. Nunua tu Sony za kawaida, maybe FX3 ni Sony nzuri, lakini A1 sijui kwa sababu ina shoot 8K. Hapana, 8K ya Sony ni very expensive. Sina maana, najua kuna watu mna hela mnaweza ku afford hicho, lakini it depend what do you need. Wewe unahitaji kitu gani, inategemea na wewe unataka nini. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kutoa budget rahisi. Kama wewe una hizo budget, hili sio darasa lako ambalo linalokuhusu. Kama wewe una pesa nyingi za kununua makamera makubwa, it's okay, tutaweza tukakushauri ukanunua kamera zako unazotaka, lakini mimi niko hapa kwa ajili ya watu wa bei rahisi, yani wale watu wa Kitanzania ambao maisha yao, unajua sisi wenyewe tunapotokea maisha yetu tunaelewa, maisha yetu ya hovyo magumu sana, hatuwezi kutoa labda milioni 18, 19 kununua kamera, lakini tunaweza kutoa milioni 8 au 7 au 9 au 10 kununua kamera, lakini sio hizo kamera zenu za gharama sana sana sana, which ni kamera nzuri, lakini mimi sioni cha tofauti kwa sababu 8K is 8K na sasa hivi iko vizuri. Na hizi kamera zote nilizokuambia, sio kama kuna kamera moja hapo hapo Netflix ameapprove. Hizo kamera zote ninazokuambia Netflix hajazi approve, lakini kwa Lumix soon Netflix ata approve, kwa sababu Netflix sasa hivi anapiga ameweza kutoa baadhi ya kamera za ARRI, anataka production sasa hivi yenye kutumia low cost, na kwenye low cost Lumix amefanya vizuri. Kwenye budget Lumix, kwenye low cost anayefanya vizuri sasa hivi ni Blackmagic na Lumix. Kuanzia lenzi zake ni very cheap na ni lenzi nzuri, na lenzi nyingi za Lumix zinatengenezwa na Sigma, na mnajua Sigma amekuwa ni bora sana kwenye matengenezo ya lenzi. Sasa kwa nini unapata shida wewe kuanza kununua vitu ambavyo vitakuleta ni vya gharama zaidi? No, usinunue kitu cha gharama ikiwa cha bei rahisi kinaweza kupatikana na kikawa ni bora na maisha yakawa ni mazuri sana. So mi kwa leo sina la ziada, na video inayokuja juzi niko free sasa hivi, unaweza kuniuliza chochote na ukaja kwenye comment hapa ukaniuliza swali lolote nitakujibu, na kama unataka kujifunza masuala ya production njoo WhatsApp nitakufundisha na mambo mengine hapo. Kwenye project ambayo sasa hivi inaendelea, nilikuwa nafanya project juzi ya movie ya rafiki yangu mmoja anaitwa West. Tumemaliza ile movie. Soon mtaanza kuona kwenye YouTube, but mimi nimeshoot tu, sijafanya kingine, just nimerekodi kwa sababu najua hata kama unajua kushoot huwezi kujishoot. Kwa hiyo nilienda kumsaidia rafiki yangu nikawa nimeshoot. Kwa hiyo hivyo nimeenda kumsaidia rafiki yangu kushoot movie yake na tumemaliza. So sasa hivi niko free, nakaribishwa kwa watu wanataka kujifunza production na wana baadhi na vitu vingine mnahitaji, karibuni sana, nitawafundisha na mambo mengine yatakuwa poa. Na pia chengine, karibuni sana kwenye group langu la production, ambalo kujiunga kwenye group langu link iko chini, njoo pata link, njoo. Bei inabadilika badilika, mara 10,000, mara 30,000, mara 40,000, tofauti tofauti, inategemea na topic ambayo unaikuta kwa tunaongea. Lakini unaoingia mwanzoni, kama una haraka kujiunga mwanzoni mwanzoni, basi kiingilio ni shilingi 10,000. Lakini ukikuta watu wamechelewa, wako mbele mbele, basi itabidi ulipie kutokana na price ambayo iko hivyo. Kwa kujiunga mwanzoni mwa group, mwanzoni mwa mwezi ni bei rahisi kuliko kujiunga mwishoni mwa group, yaani kipindi cha katikati, kwa sababu kunakuwa kuna kozi nyingi, itabidi unifanye nikurudishe nyuma kusoma zile kozi ambazo nataka kuzipita, ambazo mimi nitakuwa sina muda. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Kwa hiyo nakukaribisha sana kujiunga kwenye group langu la production na vitu vingine hivyo vikae sawa, na kama una swali, una ombi, njoo uniambie. Pia LUT zipo siku hizi, washikaji hamnunui LUT, I don't know why. LUT zilikuwa nzuri, kila kitu inakuwa poa. Na video inayokuja mtaka kujua LUT zangu ni bora. Video inayokuja nita introduce namna ya kuedit video iliyoshootwa na drone. Tuko pamoja. Nitachukua video ambayo tumeshoot na drone, ambayo mimi mwenyewe nimerekodi na drone, alafu nitaifanyia color grading na nitafanyia na effect. Natumia fanyia color grading kupitia LUT zangu. Then hapo ndo mtaona ubora LUT zangu. LUT zangu na hii video unaona rangi iko nzuri. Nimeshikia simu tu. Ni iPhone yangu. Kwa hiyo sababu kamera hii hapa, unadhani nimeshikia nini? iPhone yangu.
Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana, nawapenda na tuzidi kusapotiana na view sana video zangu, lakini amsubscribe. Subscribe mimi haipunguzi chochote. Sasa inakuongezea wewe upate tu exposure zaidi. Hichi ninachokufundisha pengine unakijua, lakini pia unazidi kama unakijua utakuja kusaidia na watu wengine pia. Na pengine unakijua na uwezi kumwambia mtu, lakini nitakuelekeza hivyo. Kwa hiyo haikupunguzia, haikukosti hata 100, haikuchukulii hela kubonyeza subscribe, haikuchukulii muda wako, haikuchukulii gharama, it's free. Kama umeweza kuview video yangu, please subscribe. Kwa nini usubscribe wakati tunatoa elimu? Kwa hiyo hiyo ndio njia pekee ya kunisupport na kushare video zangu kwa watu ambao wanapenda mambo ya production, ambao bwana kuna mtu anaitwa Trommy anafundisha, hebu kushare, tuacheni kamati ya mabaya. Nawapenda sana. Next week tutaendelea kusafisha kamera yetu. Na hiyo ndio namna ya kusafisha kamera. Unaona imewaka, imeng'aa kabisa, inaonekana mpya. Kusafisha huko